Si.
Ngoma ya Jubilee leo ilisakatwa katika kaunti ya Bomet,
Haya wananchi,
huku chama hicho kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kikijaribu kujikurubisha zaidi kwa watu wa kaunti hiyo inayodaiwa kudhibitiwa na chama cha mashinani kinachoongozwa na gavana Isaac Ruto, mmoja wa vigogo wa muungano wa NASA.
Salimiane pahali ambapo tulipo. Asanteni, asanteni, asanteni.
Rais Kenyatta na kikosi kizima cha Jubilee wakaanza kumvua mbeleko gavana Ruto na wenzake kwenye muungano wa upinzani, wakisema muungano huo umepoteza dira na haujui unakotoka wala unakoelekea.
Mumekubaliana na mimi ya kwamba wale wanastahili sasa waanze kuuza sera zao, wawache kuchochea Wakenya. Wakenya wanataka amani.
Bomet hii itabadilishwa na vitendo, itabadilishwa na kazi. Kitendawili haiwezi kubadilisha chochote.
Timu ya Jubilee ikiendeleza wimbo wake wa mafanikio katika kipindi cha miaka 4 iliyopita na kuahidi mengi zaidi endapo Rais Kenyatta atapata muhula wa pili uongozini.
Hiyo reli kwa mara ya kwanza itapitia Bomet. Tunaelewana? Na hiyo reli ikifika hapa Bomet, nia ya Jubilee ni kuhakikisha kwamba katika Bomet County iko kiwanda ama viwanda ambayo itaajiri vijana wa Bomet zaidi ya 5,000.
Juzi tulikuwa upande ya Uasin Gishu, Eldoret, tukifungua kiwanda cha KCC ambacho kilikuwa kimefifia, kuhakikisha ya kwamba wakulima wako na soko pahali wanaweza kupeleka maziwa.
Mzozo unaozunguka kandarasi ya uchapishaji wa karatasi za kupigia kura ukijitokeza bayana kwenye mkutano wa Bomet. Kikosi cha Jubilee kinatarajiwa kuelekea kaunti ya Kakamega hapo kesho kujaribu kutikisa mihimili mwingine wa muungano wa upinzani wa NASA. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.